Tunaathirika sana. Yaani inafika hatua mpaka ile harufu sasa unaizoea, inakuwa ni kama harufu yako ya kawaida tu. Yaani mtu anayetoka kule nje anaingia humu ndani, unaona anashika pua. Lakini wewe ushiki pua kwa sababu tayari imeshaingia kwenye mwili, yaani ushaiona kama ndo hali halisi. Alafu ukizingatia mazingira kama haya, kuna bucha hapa, humu wanauza makeki, mavyakula, vyakula vinauzwa hapa. Ni sehemu ambayo ni mbaya, ambayo dampo litakiwa liwe nje kidogo ya maeneo kama ili tope lote linakuja ni kwa sababu ya dampo lililowekwa hapa. Hii barabara ilikuwa ni kavu. Kwa hiyo hii inatuasili sana, na mimi nadhani kipindupindu ikiingia hapa tuna hatari sana sisi kama hawatazingatia kulitoa hili dampo.
Changamoto kubwa katika soko la Mirongo ni kuzingatia usafi, lakini tunapoambiwa kwamba tuzingatie usafi na viongozi waendelee kuangalia dampo linaloathiri wale ambao tupo karibu na dampo. Moja, unakuta uchafu unatolewa sehemu mbalimbali. Wengine wanaweka vinyesi katika madampo yao yale ya uchafu. Wanapoleta huku, mainzi yanapotua huku, ni kitu ambacho wanakuja tena kinakuja kwenye matunda. Kuna wengine wanakula matunda bila kuosha. Lakini jambo la msingi wanatuambia tunawe, lakini wenyewe hawaangalii hilo dampo liko karibu na pale tunapofanyia kazi. Dampo linatakiwa likae nje ya sehemu ambayo watu tunafanyia kazi, lakini unapoangalia hapo dampo liko karibu na ambapo tunafanyia kazi.
Kiukweli hali ya kipindupindu katika mkoa wetu wa Mwanza ipo na ipo kwa sababu we mwenyewe unashuhudia mazingira sio rafiki. Kwa mfano maeneo yetu haya ya kazi, unaona pametapakaa uchafu wa kila aina, hatuna mitaro, sehemu ya kuhifadhi taka pia haziondolewi kwa wakati. Kwa hiyo inatupa changamoto kiukweli. Kwa hiyo mimi niwaombe Wizara ya Afya, hususani mabibi afya, wafike kwenye maeneo kama haya, watoe elimu kwa wafanyabiashara ni namna gani ili tuweze kukabiliana na hili janga la kipindupindu.
Tahadhari tunazichukua ndio. Kama mnavyoona mazingira yetu tunakofanyia biashara ni masafi, na tayari watu wa afya wamekuja wametupa maelekezo ya kufanya na tumetekeleza. Umeona tumemwaga kifusi cha mchanga hapo na bado tunaendelea kutengeneza mahali hapa pakae safi, ionekane ni sehemu ambako watu wanafanya biashara ya matunda.
Na sisi kama kawaida yetu masuala ya usafi katika hasa masuala ya kipindupindu, na kwa kuwa tunawahitaji watu, tunawapenda wananchi wetu, lakini na kutokana na mazungumzo na maingiliano ya watu wengi tuliipa kipaumbele. Tarehe 9 tulikaa kikao na wadau, kwa maana viongozi wa masoko, lakini pamoja na wafanyabiashara wengine ambao kwamba tuwaita wakuu wao, tukafanya kikao, tukawaelekeza jinsi ya kuweza kujikinga na kuweka tahadhari, kwa maana ya watu kuweka maeneo yao kuwa safi, lakini na kuangalia, kutoa elimu kwamba mtamuona mtu mwenye dalili hizi basi watoe taarifa mara moja. Lakini vile vile tumeshamwelekeza mganga wetu wa kituo chetu cha Makongoro kwamba wananchi watapokuwa wamehisi jambo, wakipelekewa taarifa hizo waweze kuchukua tahadhari ya mapema kuhakikisha kwamba vile vitu vyote vinavyohitajika hususan ambulance, lakini na mambo mengine yote vifaa kwamba vinavyokuwa kwa ajili ya kukinga ili wengine wasiambukizwe, pamoja na wataalamu wetu. Kwa hiyo tahadhari tumeichukua kubwa. Tutaendelea kufanya msisitizo na mkazo kuhakikisha kwamba hazichukui zaidi ya siku mbili. Tutapenda tutamani kwamba zikiwekwa zikikusanywa tu pale zitolewe, kwa sababu ndio mazingira yenyewe, na lazima tukubali hapa ni mjini. Kuna mazingira mengine inabidi tukubaliane nayo, lakini la msingi kubwa tuhakikishe kabisa watu waliopewa tenda hizi, na mimi naendelea kuwasisitiza kwamba wahakikishe wanatoa uchafu wao kwa wakati. Tulikuwa tumeliweka katikati hapo hapo, gari zikawa hazifiki, tumeliweka pale mbele ili kwa ukaribu kwamba yoyote ikifika gari kwa wakati wote na muda wote iweze kutoa uchafu. Kwa hiyo tutajitahidi hiyo adha ya harufu na nini isitoke. Kwa hiyo niwaombe kabisa waliopewa tenda hizi, hatutakubaliana nao, wajipange. Lakini chukua nafasi hii kumwambia mkurugenzi kwamba na hasa wale afisa wa mazingira kwamba wahakikishe kwamba Mirongo inakuwa safi, hususan masuala ya kuzoa hiyo taka.